Kwenye taarifa kamili mtazamaji, na asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie wako Andrine Kilemi, mwenzangu pembeni kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Karibu. Familia ya Vincent Ayomo aliyefariki baada ya kupigwa risasi Kitengela Jumapili wakati wa mkutano wa kisiasa wa Linda Mwananchi imeelezea wasiwasi kuhusu kile wanachokitaja kuwa ukosefu wa mawasiliano na jaribio la kuficha ukweli kwa yaliyotukia. Familia hii ikiwashtumu polisi na maafisa wa makafani kwa kuchelewesha uchunguzi wa maiti. Mwandishi wetu wa habari Sheila Chelangat na kina cha taarifa hiyo.
Siku tatu baada ya Vincent Ayomo mwenye umri wa miaka 28 kupigwa risasi na kufariki Kitengela wakati wa vurugu zilizozuka, mwili wake bado upo katika makafani ya City bila kufanyiwa uchunguzi wa maiti.
Ilibidi venye nilisikia ni leo, ikabidi niingie gari jana jioni, niamkie huku leo asubuhi. Nikaamukia leo asubuhi. Nilijua postmortem wanafanya leo. Tena bado wamekataa. Wanatuambia turudi Kitengela, sijui Kitengela, sijui kuna office tunaenda kuingia.
Huko tulifika saa 1. Sasa tukaambiwa hata hakuna daktari wa kufanya hiyo kazi. Ni leo daktari hatatokea. Alafu hata ofisi ya DCI wamefungua saa 4. Sasa tumekaa hapo, tumekaa hapo mpaka sasa tumechoka.
Familia hii sasa inasema ucheleweshaji huu umeongeza maumivu yao. Kinachowatia hofu zaidi ni hali ya mwili wa mpendwa wao.
Amefura kabisa. Sasa mimi hata nimeona ndugu yangu leo mpaka hata sina kitu ya kusema.
Familia hii ikisema kuwa bado wanajaribu kukubali yaliyotokea Jumapili. Wito wao ukiwa ni kuwa mamlaka husika waingilie kati haraka ili kuhakikisha uchunguzi wa maiti unafanyika bila kucheleweshwa zaidi.
Wangesema fanyeni hivi na hivi na hivi, na hata hao ndio waongei, hawaongei, wamenyamaza tu. Bradangu ameharibika already. Na sasa ingekuwa sahi angekuwa anapata nini sindano ndani. Tufanye aje? Hata kama hao wanasikia, tufanye aje?
Vincent Ayomo anadaiwa kupigwa risasi na afisa wa polisi. Mamlaka huru ya usimamizi wa utendaji wa polisi IPOA imethibitisha kuwa imeanza uchunguzi kuhusu tukio hili.
Tunaumia. Kama bradangu anaharibika kwa mochari na hakuna hata kitu, tunakuja tunarudi tunarudi tunarudi. Sasa hiyo ni nini tena?
Kwa sasa familia inaendelea kusubiri haki na majibu. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.